Kumfungulia mlango na kumwambia ni mwezi sasa nimeshindwa hata kulala, ninashindwa hata concentrate na kazi zangu. Violet, mimi nakupenda, nakupenda sana, naomba tuwe wote kwa pamoja. Violet anaamua kumkubalia, ila anamwambia nina sharti moja tu, sitaki kushare. Hii itaonekana kama vile ni kauli nyepesi sana, sitaki kushare, ila kuna wanawake huwa wanaimaanisha bro. Oa bro, kuna wanawake huwa wanaimaanisha, na mmoja wa wanawake wao ni Violet. Ngoja utaona mbele ya movie. Haya bana, mapenzi yanaanza, wanaenjoy tu michezo mingi hapa na pale, vacation za hapa na pale. Sio kama mapenzi yako yanaanzia chumbani na kuishia chumbani, uzinzi tu mjinga wewe. Ila mambo yanaanza kubadilika katikati ya mchezo. Violet anamuuliza Willy, kuna mwanamke huwa anakudm na kucomment sana kwenye picha zako, huwa ni nani? Willy anasema simjui tu, ni strangers ambao tunawakuta mtandaoni. Ila anamuuliza Violet, umejuaje? Violet anamwambia simu yako yote ipo mkononi mwako, WhatsApp yako, text zako, Insta zako, TikTok yako, Snapchat yako, vyote nimeviunganisha kwenye simu yangu. Na Violet anamwambia mblock. Mblock sasa hivi. Willy anasema anataka kujitetea, situation inataka kuonekana nzito, maana Violet ameshabadilisha sura. Willy anaamua kumblock, na pale anapomblock tu Violet anarudi katika hali yake ya kawaida na game inaendelea. Siku zinapita bana, Violet anapata interview ya kazi kubwa na anakuwa muoga sana, ila Willy anamcalm down na kumwambia wewe ni bora, wewe ni smart, wewe unaweza kufanya kila jambo, na sio kwamba wewe inabidi uogope kukosa hiyo kazi, ila wao ndio inabidi waogope kukupoteza. Maneno kama haya bana, natakiwa unaongea na demu wako mara moja moja, hints zinawapa. Violet anafanikiwa kupata kazi na Willy anapata promotion kazi kwao, kwa hiyo inakuwa ni win-win kwa wote, na wote wanakutana na kupata wine wakiwa wanasherehekea mafanikio yao. Siku moja tena Violet anaonekana kuwa amenuna sana na anamuuliza Willy, kuna mwanamke huwa anakutumia picha za uchi mtandaoni? Willy anasema simjui na huwa simjibu, huwa namuignore kila akifanya hivyo. Violet anamwambia mblock. Willy anasema sioni kama ni kitu cha lazima sana. Violet anamwambia mblock. Violet anamwambia kama hutomblock nitachukua simu yako na kuipasua na hakuna kitu ambacho utaweza kunifanya. Basi Willy anaamua isiwe kesi, anachukua ile namba na kuiblock. Sasa hapa mtaamua nyinyi, huku ndo kutetea penzi au ndo kukontroliwa ndani ya penzi, mtaamua nyinyi. Sura ya kutisha tena kwa Violet, kafanya nini tena Willy? Ila anajifanya tena kama yupo sawa. Anamwambia Willy, kuna zawadi yako hapo umetumiwa. Willy anapofungua zawadi anakutana na wine pamoja na chupi. E bana kama tunavyojua hii sign sio nzuri. Willy anamwambia mimi sipo kwenye mahusiano na mtu huyu na sijui amefikiria nini mpaka ametuma hii zawadi. Ila Violet anamwambia usiwe na wasiwasi, kila kitu kipo sawa, najua hujanichiti, ila kuna kitu nitafanya. Hii kauli huwa inatisha nini? Bora ulalamikiwe, matusi yatokee na kila kitu kuliko kuambiwa mtu atajua nini atafanya. Leo tunamuona Willy katoka kazini akiwa na huzuni na Violet anamuuliza shida nini? Willy anamwambia rafiki yangu wa kazini amefukuzwa kazi. Violet anamwambia kwa nini amemfukuza yule mwanamke? Willy anashtuka anamwambia umejuaje kuwa ni mwanamke? Violet anamwambia kila siku nakuja pale ofisini kwako naona partners wako, kwa hiyo nimekisia tu. Ila Willy anakumbuka mwanamke aliyefukuzwa ndo yule aliyemtumia zawadi ya wine pamoja na chupi. Anamwambia Violet, kuna kitu chochote ambacho umefanya kimemsababisha msichana kufukuzwa? Violet anamwambia hapana.
Willy akiwa anajiandaa asubuhi kwenda kazini kwa hasira sana, baada ya kufikiria anaamua kumuuliza Violet, umefanya nini mpaka ule mwanamke amefukuzwa? Violet anamjibu, alikuwa anaibia kampuni yenu na alitaka kuibe wewe kutoka kwangu, ndo maana nimefanya hivyo. Willy akiwa kwenye gari na rafiki yake anamwambia kiukweli mpaka sasa Violet ananiogopesha, ila rafiki yake bana anajua kila kitu ni utani. Willy anakasirika anamwambia bana, tatizo lako wewe kila siku unachukulia kila kitu kama utani. Rafiki yake anamwambia acha bana, kuwa serious, umepata promotion unakaribia kuwa mwenyekiti, jaribu kuendesha mambo yako bana vizuri, endesha mambo yako vizuri mwenyekiti bana. Leo Violet kampikia chakula kizuri sana Willy, na Willy akiwa anakula anamsifia tu mtoto. Ah, Violet umepika vizuri. Ila Violet anamwambia kula hicho chakula maana ndo chakula chako cha mwisho kula. Willy anachanganyikiwa anamuuliza kwani unasafiri au hautopika tena? Ila Violet amjibu. Willy anashtuka. Anamuuliza umekiwekea sumu hichi chakula? Anaanza kutapatapa huku na kule, anatafuta midawa, anamuomba simu yake Violet, anaanza kupiga kwa daktari. Ila cha kushangaza wakati huo huo Violet anaanza kula kile chakula taratibu. Willy anabaki ameshangaa tu. Endelea na mimi, yani story ndo kwanza bado mbichi, bado mbichi kabisa. Willy anamwambia rafiki yake, nadhani bana Violet anataka kuniua. Ila sasa tatizo rafiki yake anajua Willy ashakutana na wanawake wengi na wenye mambo mengi na wote kawashinda. Kwa hiyo anachukulia kila kitu kama masiala. Hali iliyofanya Willy akamwambia rafiki yake Violet Faith kuhusu ile swala la chakula. Faith anamuuliza kwa nini ulifanya vile? Violet anamwambia nilitega kamera kwenye simu ya Willy na nilisikia maongezi hayo. Willy alikuwa anamwambia AG sasa hivi na mwanamke hatari, kwa hiyo naomba kuwe na umbali kati yetu, maana naona kama karma inanirudia kwa mambo yote niliyofanya, inaanza kunigeukia. Sitaki uhudhurike, kwa hiyo naomba tuwe marafiki tu. Faith anamwambia we ni kichaa, unawezaje kutega kamera ndani? Unajua unaweza ukafungwa kuhusu hilo swala. Violet anamwambia wanaume anapenda vichaa. Leo Violet akiwa anakagua kagua anakutana na pete mfukoni mwa Willy. Kumbe Willy ashanunua hadi pete ya kufunga ndoa pamoja na Violet, ila alikuwa ameificha kwa sababu bana Violet anafurahi sana. Yake yupo jikoni anacheza. Willy anamuuliza kwa nini una furaha sana leo? Violet anamuonyesha ile pete na anamwambia na nimeshaanza kusambaza kadi, nimeshaulizia gharama za ukumbi. Willy anabaki ameduaa. Shida sio pesa ya kufanya ndoa. Narudia tena, shida sio pesa ya kufanya ndoa. Shida ni nini? Violet kaona ile pete, rafiki yake anamwambia kwani pete si ulinunua kwa ajili yake? Ila Willy anasema Violet ambaye nilimnunulia ile pete na Violet wa sasa hivi hawafanani kabisa. Wakati ule wote wako wanaongea yale maongezi, Violet huko anawaangalia kwenye simu. Siku zinazofuata Willy anaanza kujiweka mbali na Violet, hata shoto anapunguza. Violet analazimisha sana, ila Willy anakimbia kimbia sana. Willy anaenda na kumchukua rafiki yake na kabla Violet hajamuona, maana Violet yupo tayari kumzuri yoyote ambaye atakuwa karibu na Willy na ambaye atataka kuwaachanisha. Willy anamwambia rafiki yake, mwambia nilifuatilia, yeye ndo aliweza kumfukuzisha rafiki yangu kazini. Yaani ni bora tu ningebaki na yeye, tungekuwa wapenzi wazuri mpaka sasa hivi. Siku nyingi zinapita, Willy hataki kuonana na Violet, na Violet anaenda mpaka kwa Willy, anagonga mlango sana, ila Willy kafunga, hataki kuonana na Violet. Violet anasema najua upo ndani, ila Willy afungui, na hata funguo aliyompa kashabadilisha hadi kitasa mzee.
Violet anapiga simu nyingi ila Willy hapokei simu hata moja. Violet anapatwa na hasira, anavuruga vuruga vitu ndani, anapasua pasua vitu ndani. Violet anamtokea kitandani Willy kwenye usiku wa manane, anamwambia kwa nini sasa hivi unanikimbia? Bana, kumbe anashtuka, ile ilikuwa ndoto. Na mara simu ya Face inaita, anamwambia Violet yuko kwenye hali mbaya sana, njoo na sasa hivi tupo hospitali. Willy anaenda na kumsaidia Violet. Wanapofika nyumbani, Violet anaomba msamaha kwa mambo yote aliyofanya, vitisho vyote aliyofanya, anamuomba Willy na kuomba usiondoke, naomba ubaki na mimi. Violet anang'ang'ania ila Willy anakataa, anamwambia nataka kuondoka. Anachanganyikiwa. Face ndo anapata kazi kumshika sana Violet, anamsukuma Violet na kumwambia tulia basi. Anaanza kupoteza akili kabisa. Sasa hivi anaanza kuongea na picha za Willy, anaanza kuwa kama kichaa kabisa yani. Willy ameshakaa sawa na sasa hivi ameshajua nini maana ya kutulia. Yupo kwenye penzi zito, yeye na AJ wanaongea, ila anapofika chumbani anamkuta Violet. Hii sio ndoto tena. Violet ameamua kuja leo kivingine, mitego mingi. Anamwomba msamaha, anamwambia Willy, naomba unisamee. Anampa waini. Violet anaamua kunywa ili kumtoa hofu, maana Willy anaweza akazani amewekewa sumu. Afu anajimwagia kidogo bana pale kwenye ziwa. Cheki mitego hiyo bana. Willy anashindwa kukataa bana, anachukua waini na anakunywa, ila hazipiti hata dakika moja Willy anaanguka. Kumbe dawa haikuwekwa pale kwenye waini, iliwekwa sehemu ambao amenywea Willy. Willy anapoamka anamjikuta Violet na kafungwa mikono, na Violet anamwambia saini karatasi za kuwa wanandoa. Willy anamwambia siwezi saini na nikawa kwenye ndoa na mtu kama wewe. Okay, Violet anamwambia okay, haina shida kama hutaki kusaini kuwa kwenye ndoa na mimi, najua sasa hivi mtu ambaye unampenda ni AJ na nimeshatuma vijana wangu sasa hivi wapo kwa AJ, na ukikataa kusaini pepa hizi nitawaambia vijana wangu wamfanye lolote AJ. Willy anapata wasiwasi na kumwambia basi naomba niweze kusaini hizo karatasi. Kabla hajasaini bana, askari wanafika na kumkamata Violet. Kumbe AJ alipata nafasi ya kuchoropoka kule na alijua moja kwa moja Willy atakuwa matatizoni. Umependa movie hii na umefurahia burudani, naomba kuwa mwanafamilia. Haikugharimu hata senti 5 kubonyeza subscribe kwenye chaneli hii ili tuweze kupatiana stori kama hizi. Naomba subscribe kwenye hii channel. Asante.